Ni ukiri wa Papa ambao lazima ungeonekana na waumini wa Kanisa Katoliki kwamba fundisho ambalo walifundishwa, waliloamini na kuligharamia, waligharamia haki za ubatizo kwa watoto wao mapema kama wangeliweza, kwa sababu waliamini kwamba kama mtoto angelikufa bila kubatizwa, mtoto huyo atakwenda kwa limbo, mahali ambapo si pazuri.
It is a confession of the Pope that must have been noticed by Catholic faithful, that a teaching which they were taught and believed and spent for. They spent for the baptism rites of their children as early as they could, because they believed that if the baby died without being baptized, the baby will be going to limbo, a place which is not so good.
Kwa nini? Hebu tuangalie kutoka kitabu Katoliki, Kamusi Katoliki ya kisasa.
Why? Let us see from the Catholic book, the modern Catholic dictionary, what is limbo according to Catholic theology, which later was scrapped or
Limbo ni nini kulingana na teolojia ya Kikatoliki ambayo iliondolewa baadaye au ilitupwa katika kikapu cha taka cha Papa wa sasa wa Kanisa Katoliki?
was thrown to the wastebasket of the present Pope of the Roman Catholic Church.
Ni nini fundisho hilo la umri wa karne nyingi kuhusu limbo?
What was that centuries-old teaching about limbo?
Kaka Danieli, hebu tusome kutoka Kamusi Katoliki ya kisasa katika ukurasa wa 319.
Brother Daniel, let us read from the Modern Catholic Dictionary on page 319.
Limbo, makao ya nafsi zilizotengwa kutoka kwa heri kamili ya maono ya utakatifu, lakini si kupata mateso ya adhabu nyingine yoyote.
Limbo, the abode of souls excluded from the full blessedness of the beatific vision, but not suffering any other punishment.
Wao wanafurahia furaha ambayo ingekuwa hatima ya ubinadamu kama binadamu hawangekuwa wameinuliwa kuwa kwa utaratibu usio wa kawaida.
They enjoy the happiness that would have been human destiny if humans had not been elevated to the supernatural order. Catholic theology distinguishes two kinds of limbo.
Teolojia Katoliki inatofautisha aina mbili za limbo.
The limbo of the fathers, limbus patrum, was the place where the saints of the Old Testament remained until Christ's coming and redemption of the world.
Limbo ya mababa, limbus patrum, ilikuwa mahali ambapo watu wa Agano la Kale walibakia hadi kuja kwa Kristo na ukombozi wa dunia. Limbo ya watoto wachanga, limbus infantium, ni hali ya kudumu ya wale wanaokufa katika dhambi ya asili lakini hawana hatia yoyote ya kibinafsi.
The limbo of infants, limbus infantium, is the permanent state of those who die in original sin but are innocent of any personal guilt.
Kuhusu limbo ya watoto wachanga, ni makala ya imani Katoliki kuwa wale wanaokufa bila ubatizo na kwa wale uhitaji wa ubatizo haujatolewa katika baadhi ya njia nyingine hawawezi kuingia mbinguni.
Regarding the limbo of infants, it is an article of the Catholic faith that those who die without baptism and for whom the want of baptism has not been supplied in some other way cannot enter heaven.
Unaona hayo?
You see that?
Ni mafundisho ya Kanisa Katoliki kwamba watoto wachanga wanaokufa bila ubatizo au kwa wale uhitaji wa ubatizo haujatolewa,
It is the teaching of the Catholic Church that infants who die without baptism or for whom the want of baptism has not been supplied, because there is a teaching of the Catholic Church, by the way, you must know this, you Catholics, that in the absence of a priest, if a baby is in the risk of dying without a priest, for example, the baby is dying in a jungle, or the baby is dying in a place where there is no Catholic priest and where there cannot be a ceremony of baptism, anybody can officiate the so-called baptism, just pouring a little water on the baby's head and uttering the words, I baptize thee in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
kwa sababu kuna mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kwa njia hiyo, ni lazima mjue hii ninyi wa Katoliki kwamba kutokana na kukosekana kwa kasisi, ikiwa mtoto yuko katika hatari ya kufa bila kasisi, kwa mfano mtoto anakufa mwituni au mtoto anakufa katika mahali ambapo hakuna kasisi Mkatoliki na ambapo sherehe ya ubatizo haiwezi kufanyika, mtu yeyote anaweza kuongoza ubatizo huo. Kumwaga tu maji kidogo juu ya kichwa cha mtoto na kutamka maneno, ninakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu yeyote anaweza kubatiza katika Kanisa Katoliki kulingana na hali iliyopo.
So anybody can perform baptism in the Catholic Church as the case may be. That is what they believe.
Hiyo ndiyo wanaamini.
But if the baby was not given that right or that ceremony of baptism, if the baby die, he will be ending up in limbo, a very dark place according to our forefathers.
Lakini ikiwa mtoto hakupewa hiyo haki au hiyo sherehe ya ubatizo, kama mtoto akifa ataishia katika limbo, mahali penye giza sana kulingana na babu zetu, na huwezi kuingia mbinguni kama wewe ni mtoto aliyekufa bila ya faida ya ubatizo.
And you cannot enter heaven if you are a baby who died without the benefit of baptism.
Sasa, baada ya karibu ya miaka zaidi ya 1000 ya waumini wa Kanisa Katoliki kuamini kwamba kuna limbo ambapo mtoto huenda kama mtoto hatabatizwa, kwa hivyo unawajibika na makasisi wa Katoliki kuacha mtoto wako abatizwe, na unapaswa kulipa ada hasa katika sherehe ya ubatizo.
Now, after almost more than 1,000 years of Catholic faithful believing that there is a limbo where a baby will go if the baby will not be baptized. So you are obliged by Catholic priests to let your baby be baptized, and you have to pay for a particular fee in the ceremony of baptism.
Baada ya hizo miaka zote na baada ya hizo gharama zote na juhudi za wanachama Katoliki, sasa Papa anatokea akisema kuwa hakuna kitu kama limbo.
After all those years and after all those expenses and efforts of human Catholic members, there comes now the Pope saying that there is no such thing as limbo.
Habari ya kusikitisha sana ambayo Wakatoliki lazima wangelitambua kwamba mlifundishwa
A very sad news that the Catholics should have realized, that you were taught a doctrine, an erroneous doctrine, by 265 popes to be exact, have taught you that there is limbo, but now the present Pope is disregarding the teaching of the 265 popes before him, and the logic must follow.
fundisho potofu na mapapa 265 kuwa halisi, waliowafunza kwamba kuna limbo, lakini sasa Papa sasa anapuuza fundisho la mapapa 265 mbele yake, na mantiki lazima ifuate. Unaona hayo?
You see that? Those are the consequences of that erroneous teaching of limbo.
Hayo ni matokeo ya fundisho hilo potofu ya limbo.
Not only limbo is non-existent.
Si tu limbo isiyokuwepo.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu kuna mafundisho mengine ya Kanisa Katoliki ambayo naamini kwamba hayapo kwa kweli, kama Rosary.
Because there are other teachings of the Catholic Church which I believe do not really exist, like Rosary. What is rosary that is used in novena?
Ni nini rosary ambayo inatumika katika novena? Je, novena na kuomba kwa kutumia rosary inasaidia mpendwa aliyeaga?
Can a novena and saying the rosary, praying the rosary, can help a departed loved one? Let us first discover what rosary is according to the book of the Catholic Church.
Hebu kwanza tugundue rosary ni nini kulingana na kitabu cha Kanisa Katoliki.
In the book, The Secret of the Rosary, on page 18, Brother Daniel, let us read.
Katika kitabu Siri ya Rosary, katika ukurasa wa 18, kaka Danieli, hebu tusome.
The Secret of the Rosary, page 18.
Siri ya Rosary ukurasa 18.
But it was only in the year 1214, however, the Holy Mother Church received the Rosary in its present form and according to the method we use today.
Lakini ilikuwa tu mwaka wa 1214, hata hivyo, kwamba Mama Kanisa Takatifu ilipokea rosary katika hali yake ya sasa na kulingana na utaratibu tunaotumia leo.
It was only in 1214, you can imagine the date.
Ilikuwa tu katika mwaka wa 1214.
The Rosary was first used by the Catholic Church in 1214, according to their own book.
Unaweza kufikiria hiyo tarehe. Rosary ilitumiwa mara ya kwanza na Kanisa Katoliki katika mwaka wa 1214 kulingana na kitabu chao wenyewe.
We are not inventing anything here. According to their own book of the Catholic Church, the Rosary existed only in 1214.
Hatubuni kitu chochote hapa. Kulingana na kitabu chao wenyewe cha Kanisa Katoliki, rosary imekuwepo kuanzia tu katika mwaka wa 1214.
That is 1,200 years after the death of the apostles.
Hiyo ni miaka 1200 baada ya vifo vya mitume.
That is 1,200 years after the Assumption of the Lord Jesus Christ.
Hiyo ni miaka 1200 baada ya kupaa kwa Bwana Yesu Kristo.
That is 1,200 years after the last book of the Bible was written.
Hiyo ni miaka 1200 baada ya kitabu cha mwisho cha Biblia kuandikwa.
So the Rosary is a later invention of the Catholic Church.
Kwa hivyo, rosary ni uvumbuzi wa baadaye wa Kanisa Katoliki, na kulingana na kitabu hicho ilipewa Kanisa Katoliki na Mtakatifu Dominiki, ambaye aliipata kulingana na madai kutoka Bikira Mwenye Heri kama njia ya nguvu ya kuwabadili Albigensians na wanadhambi wengine.
And according to that book, it was given to the Catholic Church by Saint Dominic, who received it allegedly from the Blessed Virgin as a powerful means of converting the Albigensians and other sinners.
Hiyo ndiyo habari tuliyonayo.
That is the information we have.
Kwa hivyo, kulingana na madai, ilikuja kutoka kwa Mtakatifu Dominiki ambaye aliipata kutoka Bikira Mwenye Heri, ambayo ni singizio.
So it came allegedly from Saint Dominic, receiving it from the Blessed Virgin, which is a make-believe.
Kwa nini?
Why? Saint Dominic will never meet the Blessed Virgin because the Blessed Virgin died in the first century.
Mtakatifu Dominiki kamwe hawezi kukutana na Bikira Mwenye Heri kwa sababu Bikira Mwenye Heri alikufa katika karne ya kwanza.
How can a dead person who died in the first century and was not yet resurrected give something to Saint Dominic in 1214?
Inawezekana vipi mtu ambaye alikufa katika karne ya kwanza na alikuwa bado hajafufuka kumpa Mtakatifu Dominiki kitu katika mwaka wa 1214?
It is impossible.
Haiwezekani.
It is not even biblically possible because Mary up to now is dead.
Hata kibibilia haiwezekani, kwa sababu hadi sasa Maria amekufa. Maria hadi sasa amekufa.
Mary up to now is dead. 1 Thessalonians 4:15.
Waraka wa kwanza wa Thesaloniki sura ya 4 aya ya 15 hadi aya ya
Let us read.
For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
17. Hebu tusome. Kulingana na neno la Mungu mwenyewe tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai tutakaobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliolala mauti.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao wale waliolala mauti wakiwa wanamwamini Kristo watafufuka kwanza.
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord.
Baada ya hilo, sisi tulio hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani.
There will be a day of resurrection. And the day of resurrection will be in the coming again of the Lord Jesus Christ.
Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kutakuwa na siku ya ufufuo, na siku ya ufufuo itakuwa katika kurudi tena kwa Bwana Yesu Kristo.
It is called in the Bible as the last day. The last day of this present age.
Inaitwa katika Biblia kama siku ya mwisho.
Will the Lord Jesus Christ come on earth again and resurrect the dead in Christ?
Siku ya mwisho ya ulimwengu huu wa sasa, wakati Bwana Yesu Kristo atakuja tena duniani na kuwafufua wafu katika Kristo.
One of those is Mary,
Moja wao ni Maria, mama yake katika mwili.
his mother in the flesh.
Hakuna yeyote wa wale waliokufa katika Kristo aliyefufuka tayari.
Not any one of those who died in Christ have already been resurrected. Resurrection was promised by the Lord Jesus Christ to all the faithful members of the true church in the first century in the last day.
Ufufuo uliahidiwa na Bwana Yesu Kristo kwa wanachama wote waaminifu wa kanisa la kweli katika karne ya kwanza katika siku ya mwisho. Kwa hivyo, bado hakuna ufufuo uliotokea kumfufua Maria na kumleta mbinguni.
So there is no resurrection that had happened yet to resurrect Mary and bring her to heaven. Let us read 6:44 of the book of John.
Hebu tusome kitabu cha Yohana sura ya 6 aya ya 44.
No man can come to me except the Father which hath sent me draw him, and I will raise him up at the last day.
Inasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Raising of the dead or the resurrection of the dead will be in the last day.
Ufufuaji wa wafu, ufufuo wa wafu utakuwa siku ya mwisho.
Mary died, and the last day has not yet arrived.
Maria alikufa na siku ya mwisho bado haijafika.
So Mary until now is dead.
Kwa hivyo Maria amekufa hadi sasa.
She will be resurrected in the last day.
Yeye atafufuliwa siku ya mwisho, na mmoja wa Maria wa Biblia, kwa sababu kuna Maria watatu maarufu katika Biblia: Maria mama ya Yesu, Maria Magdalena na Maria yule Maria mwingine.
And one of the Marys of the Bible, because there are three famous Marys in the Bible: Mary, the mother of Jesus, Mary Magdalene, and Mary, the other Mary. There are three Marys. They call it in the Philippines, Tatlong Maria.
Kuna Maria watatu, wao huitwa katika nchini Ufilipino kama Tatlong Marias.
The other Mary was taught also by the Lord Jesus Christ, when will the resurrection be?
Huyo Maria mwingine pia alifundishwa na Bwana Yesu Kristo wakati ufufuo utakapotokea. Hebu tusome Yohana 11 aya 24.
Let us read the book of John 11:24.
Martha saith unto him, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day.
Martha akamwambia, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho.
When Lazarus, the brother of Mary and Martha, died, the Lord Jesus Christ came.
Wakati Lazaro kaka wa Maria na Martha alipokufa, Bwana Yesu Kristo alikuja na yeye akawaambia Maria na Martha kwamba Lazaro atafufuliwa.
And the Lord Jesus Christ said unto Mary and Martha that Lazarus will be resurrected.
Na Martha alimjibu Bwana Yesu, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho.
And Martha answered the Lord Jesus, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day.
Kwa hivyo walikuwa wamefundishwa.
So they were taught. They were taught that the resurrection really will come in the last day, as we have read it in 6:44 in earlier verse in the book of John.
Walifundishwa kwamba ufufuo utatokea katika siku ya mwisho kama tulivyosoma mapema katika kitabu cha Yohana sura ya 6:44.
No man can come to me except the Father which has sent me draw him, and I will raise him up at the last day.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho.
So the resurrection will be on the last day, wherein all the dead in Christ shall be resurrected first, including Mary, John, Matthew, Mark, Peter, and the rest of the Christian people who served God in the first century church.
Kwa hivyo ufufuo utakuwa siku ya mwisho ambapo wafu wote katika Kristo watafufuliwa kwanza, ikiwamo Maria, Yohana, Mathayo, Marko, Petro na Wakristo wengine ambao walimtumikia Mungu katika kanisa la karne ya kwanza. Ufufuo utakuwa siku ya mwisho.
The resurrection will be on the last day. It will be impossible for the Virgin Mary to give Saint Dominic a rosary because the Virgin Mary is dead.
Itakuwa vigumu kwa Bikira Maria kumpa Mtakatifu Dominiki Rosari kwa sababu Bikira Maria amekufa.
That is one fact.
Hiyo ni kweli moja.
She was not yet resurrected.
Alikuwa bado hajafufuliwa. Na jambo moja zaidi ni kwamba ni nani huyo Dominiki mtakatifu?
And one thing more is that, who is that Saint Dominic?
Ni nani ambaye alimfanya kuwa mtakatifu?
Who made him a saint? He was not even mentioned in the Bible.
Yeye hakutajwa hata katika Biblia, wala hapakuwa na Mtakatifu Dominiki kati ya mitume au Wakristo wa karne ya kwanza.
Neither was there Saint Dominic among the apostles or the first century Christians. These are all inventions of the Catholics.
Haya yote ni mavumbuzi ya kanisa Katoliki.
Even the idea of the rosary is not in the Bible.
Hata wazo la Rosari si katika Biblia, lakini Biblia inatuambia kwamba ni vigumu kwa Wakristo kuwa na Rosari.
But the Bible tells us that it is impossible for Christians to have rosary.
Kwa nini?
Why?
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 8, hebu tusome.
In the book of Matthew chapter 6 verse 7, let us read.
But when ye pray, use not vain repetitions, as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking.
Mnaposali msirudie maneno yale yale kama wafanyavyo watu wa mataifa wasiomjua Mungu, kwa maana wao hudhani kwamba watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao.
Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have need of before ye ask him.
Msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba.
It is a prohibition of the true Lord Jesus Christ among Christians not to pray like the heathen do.
Ni katazo la Bwana Yesu Kristo wa kweli kwa Wakristo wasisali kama wafanyavyo watu wasiomjua Mungu. Mnaposali msirudie maneno yale yale.
When you pray, use not vain repetitions.
Rosari ilikusudiwa kwa lengo la marudio ya maombi.
The rosary was intended for the repetition of prayers.
Maombi ya kurudiwa rudiwa ni marufuku miongoni mwa Wakristo wa kweli.
Repetitious prayers are prohibited among true Christians. When you pray, be not like the hypocrites or the heathen.
Mnaposali msifanye kama wanafiki au watu wasiomjua Mungu.
Use not vain repetitions, the Lord said, as the heathen do.
Msirudie maneno yale yale. Bwana Yesu Kristo alisema, kama wanavyofanya watu wa mataifa wasiomjua Mungu, kwa kuwa watu wasiomjua Mungu hudhani kwamba watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao.
For the heathen or the Gentiles think that they shall be heard for their much speaking. Why?
Kwa nini? Msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba.
Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have need of before you ask him. So, it is prohibited among Christians to pray repetitiously.
Kwa hivyo ni marufuku miongoni mwa Wakristo kuomba kwa kurudiarudia, lakini dhamira ya Rosari ni kufundisha kuomba kwa kurudiarudia, ambayo hasani dhidi ya mapenzi ya Bwana Yesu Kristo.
And the intent of the rosary is to teach you to pray repetitiously, which is exactly against the will of the Lord Jesus Christ.
Jinsi gani uvumbuzi wa Kanisa Katoliki kuhusu Rosari na Novena unaweza kuwa halali na kuidhinishwa na neno la Mungu?
How can the invention of the Catholic Church regarding rosary and novena be valid and be sanctioned by the Word of God?
Ni kinyume cha neno la Mungu.
It is against the Word of God.
Hakuna msaada unaweza kufanyika kwa novena wala kwa sala za kurudiwarudiwa.
No help can be done by a novena,
Katika nafasi ya kwanza, jinsi gani mtu ataweza kuokolewa?
nor by repetitious prayers. In the first place, how will a person be saved?
Hebu tusome katika kitabu cha Ezekieli sura ya 14 aya 20 inasema,
Let us read. In the book of Ezekiel, chapter 14, verse 20, it says,
hakika kama niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, hata kama Noa, Danieli na Yobu wangekuwa humo ndani yake, wasingeweza kumwokoa mwana wala binti wao, wangeweza kujiokoa wenyewe tu kwa uadilifu wao.
Though Noah, Daniel, and Job were in it, as I live, saith the Lord God, they shall deliver neither son nor daughter. They shall but deliver their own souls by their righteousness.